Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Hapa te.
Alright, mambo anasemaje? Natumai kwamba uko poa. Niko na bodyguard au bouncer ambaye yuko Bennett sana na Joshua Promise. Nikisema Bennett basi utajua kabisa kama kuna nzi, kuna maji ya kunywa, kuna nini, vyote anakuwa anahusika bouncer kuhakikisha Joshua Promise anakaa katika hali ambayo ya usalama zaidi. Vipi?
Safi, fresh, ndo mimi.
Fresh eh? Bouncer mwenyewe. Unakaza sana mzee.
Ami, acha ni kazi mwanangu, ipo job.
Umenikazia na mimi. Mishe zinasemaje lakini?
Safi.
Watu wanakujua kama nani?
Konde Boy ndo jina maarufu linalotamba.
Ah, Konde Boy. Okay.
Konde Boy.
Tupate kidogo historia yako ya bouncer. Ulianza wapi hizi mission na nini ambacho kilikuvutia kwenye kubounce?
Safi. Nasema mimi nashukuru kwanza nyinyi kuniulizia sababu ya mimi kuwa bouncer na nilianzia wapi mpaka nikafikia kwenye hatua kama na hii ya kutembea na watu wakubwa kama mtoto wa Neema.
Yes.
Ya, mimi toka mwanzo mimi nilikuwa kwenye mazingira magumu magumu haya ya fujo fujo nini, nikawa naonewa na wenzangu, nikajipa moyo nikasema kwamba na mimi siku moja lazima nijitahidi sana, niwe mtu ambaye angalau kiniona hata kama mimi sio mrefu sana, angalau niwe kama tishio.
Watu wanakuogopa.
Ehe, nikaanza mazoezi mdogo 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 mpaka nikawa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa sawa, tusiende sana huko. Joshua Promise umekuwa umemlinda, ni siku ya pili sasa kuanzia tokea jana na leo umekuwa ukiwa mlinzi, yani unahakikisha anakuwa katika hali ambayo ni ya usalama. Nini ambacho umeona kwake ambacho ni cha tofauti na kwa haraka haraka bila shaka utakuwa umesoma tabia yake, unamuona yuko vipi?
Yeah, Joshua Promise, mtoto wa Neema, ni mtu ambaye yuko very simple kabisa.
Okay.
Yeah. Nimeona utofauti mkubwa sana, maana ye ni mtu ambaye yuko simple, hana yale maswala ya kuendesha endesha mtu ya kwamba fanya sasa hivi kwa kuwa wewe ni bouncer, fanya sasa hivi kwa kuwa mimi nakulipa kwa siku, kwa masaa, fanya sasa hivi, hamna. Ye ni mtu ambaye yuko simple, nasema kwamba nyinyi ndugu zangu, kwa hiyo tusifanye watu kama mnafanyia mnyama vile, tunafanya vitu kama tunafanyiana watu kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo nimependa sana hali yake na jinsi alivyo, mantiki yake.
Sawa. Kwa haraka haraka hapa mmelipwa bei gani?
Sisi tumelipwa hela nyingi sana kwa siku, tunalipwa shilingi 25,000 kwa siku.
Okay.
Hiyo ni hali ambayo imetuvutia sana, maana kwa hiyo tano unapata msosi, kwa hiyo 20 unang'oa nayo nyumbani.
Maisha yanasogea. Okay.
Ya
Akoni 25,000. Da, hela nyingi sana. Yaani hiyo da.
25 kwa siku ya.
Per day. Na maana tukipiga mahesabu kama atakaa siku ngapi hapa unakuwa umechomoka na hela ndefu sana.
Kwanza mimi nilikuwa natumaini atafanya hata wiki mbili hivi tuko naye.
Ah, ili uvune pesa sasa.
Nivune wazee ni kazi.
Uokote. Hiyo wanasema kuokota hiyo.
Makoto mwanangu. Kwa hiyo lakini bahati mbaya, ubovu wa bahati, yeye ni mtu ambaye ana mambo mengi sana. Kwa hiyo amedai ya kwamba atafanya siku sijui ni tatu tu na sisi hapa, alafu anaondoka zake, sisi tunabaki.
Okay, na mko wangapi?
Tuko watatu.
Watatu. Da, kumbe mnaokota hela nyingi sana. Sio kwamba mnapeleka ofisini kule.
Amna, kuna hela kidogo ambayo tunatoa tunapeleka ofisini, na kuna hela nyingine ambayo tunatoa na tunapeleka nyumbani ili tujiendeleze kina familia ku.
Okay. Ile nyimbo umezisikia, umekuwa naye sana, nyimbo unazisikia.
Ya.
Ziko vipi? Zinasikika vizuri kwenye masikio yako?
Nyimbo ni nzuri, maana mimi ni waga napenda gospel hata mimi.
Okay. Konde Boy anapenda gospel.
Ehe. Gospel, unajua?
Sawa. Okay.
Napendaga gospel na kabla sijawahi kukutana naye, kwa natamani sana nimuone, maana sauti yake pia waga inanivutia. Kwa hiyo mimi waga namfuatilia sana kiundani ndani, kwenye mtandao. Waga namfuatilia na hata kwenye simu yangu pia nyimbo zake zipo.
Okay. Okay, kwa ukiachana na masuala ya kuwa kumlinda, kuwa gadi wake, pia we ni mshabiki wake.
Ya, mimi ni mshabiki wake.
Okay.
Maana hata kwenye simu yangu na video zake na audio zake. Kwa hiyo ni vizuri sana mambo kama na hayo.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante sana, mimi nashukuru.
Kata, kata, kata twende.
Mtoto wa Neema TV Ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.